Bana, njoo tuzungumze yale ya kimichezo na niko na Nasoro, shabiki wa klabu ya Young Africans. Nasoro ameutimba uzi wake umeandika bingwa, ni bingwa mara tano tena msimu huu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Umeniuliza ubingwa mara tano, ubingwa mara tano si swala la muda tu.
Swala la muda.
Swala la muda.
Lakini umeona squad sasa hivi wamesajili, wako vizuri msimu huu.
Mimi sijaona wamesajili. Mimi nimeona labda wamechukua wachezaji wa kuogelea. Lakini kuna kusajili sio na kusajili. Kwa sababu sehemu moja hauwezi ukaenda kutaka kuweka bato na Yanga Afrika unaenda kupata wachezaji kwa mkopo. Si ushaelewa? Kwa hiyo maana hao kuweka bato na sisi ni bado. Hili mimi nitakuja kuzungumza leo, watu wengi wataona naongea kama siara, lakini watakuja kuelewa. Na pili, inabidi watu wawe na akili ya kufikiria, kwa sababu Simba ipo klabu bingwa, sawa. Mamelodi Sundowns wapo klabu bingwa, si ushaelewa? Jana makundi, jana hatua za awali zimepangwa, si ushaelewa? Sasa Simba ipo klabu bingwa, Mamelodi wapo klabu bingwa, sawa. Hatua ya makundi Simba kapangwa kundi moja na Mamelodi. Wale wachezaji Simba kapewa na mkopo na Mamelodi Sundowns. Nusu wanalipa Mamelodi, nusu wanalipa wao. Wewe unaona watoto wale wachezaji wanaweza kwenda kukaza mechi na Mamelodi?
Sasa kwa timu nyingine makaze.
Wewe unaweza kumkazia bosi wako anakupa hela? Yaani wewe una bosi wako anakupa hela, sawa. Alafu leo unaenda kukutana na bosi wako, unaweza kwenda kumkazia bosi wako? Kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa natafuta nafasi namba.
Sio kutafuta namba. Hicho kitu cha kwanza hakiwezekani. Wale wataenda kuwaachia Mamelodi wapite. Wale hawawezi kuzuia Mamelodi isiende eti iende Simba. Kitu hicho hakiwezekani. Alafu la pili, wanapiga kelele, wanashangilia kuhusu wachezaji. Mchezaji mwenye quality hawezi kuachwa na Mamelodi. Mamelodi ipo klabu bingwa, anataka ubingwa. Mchezaji mwenye quality anaweza kwenda kumpa Simba kwa mkopo? Mamelodi atatoa kwa mkopo wachezaji ambao tayari washachoka.
Kwa maana kuniambia wale wachezaji Simba waliochukua wamechoka.
Washachoka, kuna wawili msimu mzima wao hawajacheza. Sawa? Hawa wawili msimu mzima hawajacheza. Tena mmoja alipelekwa kwa mkopo. Huko kwenye mkopo huko kaumia. Baada ya kuumia kupona akarudishwa, Mamelodi wamemtoa mkopo kuja Simba. Kwa maana yake mchezaji anaruka tu kwa mkopo, anatoka huko anakwenda huko. Sawa? Huyu mwingine watatu, ligi ya South Africa. Sawa? Ina mechi 30. Sawa? Mchezaji kacheza mechi 4. Wewe leo unaenda kupewa kwa mkopo unampokea. Katika level hiyo Yanga ishavuka. Katika level hiyo Yanga ishavuka. Yanga inaenda kuvunja mikataba ya wachezaji. Wachezaji wanakuja, watu wanaenda kukiona. Sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika kujua kama timu yao moto, tarehe 15 wakae kwenye TV.
Tarehe 15?
Wakae kwenye TV. Na tarehe 15 wakae kwenye TV waangalie kuna mtu anakuja kupigwa 10.
Kama mtu anajua kufa?
Nakwambia kuna mtu atakuja kupigwa 10. Ile quality kubwa, kwa sababu ile quality ya mwaka jana wametoka wachezaji wawili tu. Stephane Aziz Ki, sawa, na Khalid Aucho tenki la mafuta. Si ushaelewa? Ila wao wachezaji walioongezwa, wameongezwa wachezaji wenye uwezo mkubwa na wengine kuja kuongeza nafasi. Kwa hiyo kama watakuja kuongezea na wale wa mwaka jana, shehe wangu itakuwa hatari. Bahati mzuri Mwenyezi Mungu kanijalia nimeenda kuangalia mazoezi siku mbili pale KMC.
Pale KMC pale.
Nikayaona, nikajua kuna mtu anakuja kupigwa 10.
Nimesikia kuna mchezaji ambaye anapiga pass kama aoni hivi.
Babu, pasi zipo nyingi, wapigaji wapo wengi shehe wangu. Katikati hapa kuna mtu kapewa jezi namba 8. Francis Kouma. Si ushanielewa? Tutaangalia watu lazima watagawanyika. Wale mashabiki wa Pacome Zouzoua watagawanyika. Wale mashabiki wa Pacome Zouzoua watagawanyika. Babu, kuna mtu mmoja anaitwa Dumbia. Makipa wa Yanga walikuwa wengi hawajawahi kunyoosha mikono yao.
Sasa hivi wananyoosha mazoezini. Mashine zinazopigwa sasa hivi wananyoosha mazoezini. Rafiki yangu, jezi namba 8 Yanga hawajawahi kuikosea.
Jezi namba na?
Ndani ya maisha yao Yanga hawajawahi kuikosea jezi namba 8. Kumbukumbu yangu mimi, mtu wa kwanza kumuona jezi namba 8 Sikolojo Chambua. Chambua alikuwa anavaa jezi namba 8 mgongoni, alikuwa hatari mno. Chambua alivua kwa mtu mmoja anaitwa Waziri Maazi, au kwa jina lingine wa Tanzania walimpa Mandieta. Si ushaelewa? Jezi namba 8. Waziri Maazi alivovua jezi namba 8. Sawa, jezi namba 8 alikabidhiwa mtu mmoja marehemu anaitwa Geoffrey Boni Mwandanje, akapewa jina. Geoffrey Boni Mwandanje alivovua jezi namba 8, jezi namba 8 ilienda kwa Haruna Niyonzima, au kwa jina lingine wanaita Fabregas. Jezi namba 8 Haruna alivyoivua akaivua kwa Khalid Aucho. Sisi tulikuwa tunamuita tanki la mafuta. Leo Khalid Aucho kaivua jezi namba 8 kaipeleka kwa Kauma. Ya, kwa hiyo nawaambia watu wa Yanga tarehe 15 wakaiangalia jezi namba 8.
Bana Nasoro, kuna vingi vinaendelea katika mitandao ya kijamii kimhusisha striker winga machachari kweli kweli, winga hatari, fundi wa boli, mzee wa mashuti ya mbali, namzungumzia Clement Pia Mzize. Huenda akaenda katika timu ya Esperance Tunisia, na klabu ya Young Africans imesema iko tayari kumuuza mchezaji huyo, lakini wakala wa Clement Pia Mzize mwanadada akazungumzia kwamba Young Africans bado wabaili, na nitumie kauli hiyo kwamba wamezungumzia kwamba Young Africans wanyanyapaa, kama unaniweka wazi hiyo.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nimemsikiliza dada, nimesikiliza upande wa Yanga. Na kwa upande wa Yanga nayajua mengi mazuri. Sawa. Ila upande wa dada hapa kuna shida ya maslahi. Si ushaelewa? Hapa kuna shida ya maslahi. Shida ya maslahi vipi? Ofa aliyotoa Yanga mezani ni kubwa kuliko anayoitaka wakala. Si ushaelewa? Ofa aliyotoa Yanga mezani ni kubwa tofauti anayoitaka wakala. Ila wakala haitaki ofa aliyotoa Yanga mezani kutoka Katari kwa sababu yeye ana percent. Tusiogope kuambiana ukweli ukifika muda wa kuambiana ukweli. Wakala anataka kwenda Al Masry, mchezaji aende Misri kwa sababu ile timu ya Misri sawa imepita kwake yeye. Kwa hiyo kuna percent kwa yake. Katari wanatoa dola 900,000. Sawa? Katari wanatoa dola 900,000 Mzize. Mshahara wa Mzize sawa? Milioni pound, milioni yani dola kama dola 20,000. Sawa? Katari. Kwa hiyo Yanga wanapata hela nyingi Katari kuliko Al Masry. Al Masry wameweka nani ofa yao dola 600,000. Sasa wewe nikuulize, dola 600,000 na dola 900,000 unaenda wapi?
Ule wakala kaenda mbali zaidi akasema kwamba Young Africans hali ya kwanza wali Al Masry waleta takribani 6 mezani. Wa Young Africans wakakataa, wakasema wanataka 9. Sasa amepatikana kutoa 9 Young Africans, wakala amekataa, Young Africans amekubali. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo katikati?
Ndio maana nikakwambiaje wakala analeta njaa. Sawa, wakala anang'ang'ania Yanga waende kwenye dola 600,000. Kitu hicho ambacho hakiwezekani. Yanga wanataka dola 900,000 na dola 900,000 yupo na Yanga washamjibu. Si ushanielewa mpaka hapo? Mwenye dola 900,000 Clement Mzize, Yanga washaijibu. Inabidi hiyo klabu iongee na Mzize. Sawa? Wakala hataki, wakala anataka Yanga wakubali dola 600,000. Kwa hiyo hakuna biashara eti huyu yupo bei juu, huyu bei chini. Watu waende kwa bei chini. Si ushaelewa? Huyu wakala ana shida, tusiogope kumwambia. Huyu wakala ndo alioleta shida kati ya Fei na Yanga Afrika. Huyu huyu leo anakuja ila akae atambue shirikisho la Tanzania TFF hawatambui wakala. Ya anakuambia kama uongo watoke TFF waseme shirikisho la Tanzania halitambui wakala.
Ile anatambua management ya mchezaji.
Ya management ya mchezaji. Kwa hiyo maana huyu wakala Atapiga kelele, mwisho wake atakuja tu, kwa sababu mchezaji ana mkataba na Yanga, atafuata Yanga anavyotaka. Yanga washajibu barua
kutoka Al Masry.
Sawa,
Kutoka Esperance.
Katari wameleta dola 900,000. Yanga washajibu, na kama kuna mwingine atafika dola 900,000, yote inaingia kwa Yanga dola 900,000. Yanga hawana shida. Yanga wao wanahitaji dola 900,000.